Akipakia mbegu za mahindi kwenye mifuko ya kampuni ya Kenya Seeds. Mratibu wa eneo la Nakuru, Loyford Kibaara, pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya KEPHIS Simon Maina wamethibitisha kisa hicho.
The emergency team, the County Security Committee, the KEPHIS and the Kenya Seed Company for the purpose of an operation that we conducted yesterday after baada ya kupokea habari kutoka kwa wananchi ya kwamba wanashuku kuna seeds ambazo zinatengenezwa Njoro ambazo sio halisi. KELFI na Kenya Seed wakaja na DCI kufanya uchunguzi pale, wakaenda wakapata ya kwamba kuna kampuni iko hapo hapo, sorry, karibu Golf Estate in Njoro ambayo iko licensed kama sehemu ya kuuza mbao. Baada ya kuingia pale wakapata ya kwamba kuna seeds ambazo ziko nyuma yetu, ziko na they are counterfeited, ziko na makaratasi ya Kenya Seeds ambayo ni genuine, na walipata 101 kg ya treated maize, which means ilikuwa tayari ikitoka iuziwe wakulima wetu. Alafu wakapata undressing seed machine, wakapata ngunia 18 ambazo zilikuwa untreated, mahindi ambayo ilikuwa inangojea tu kuwekwa ndawa na kupakiwa iuzwe, na wakapata stickers za Kenya Seeds which are counterfeit ambazo zilikuwa 34,780. Wakapata vyombo vingine, kulikuwa na glue, kulikuwa na stickers, kulikuwa na two sewing machines na kulikuwa na vyombo vyote zile zinafanyiwa hiyo labeling. Lakini kile kilifanya tuweze kudhibiti ya kwamba haya mahindi yanayotengenezwa sio mahindi halisi ni hii sticker ya ambayo walikuwa naweka kwa kile kikaratasi ya kilo 2. Hii sticker inakaa genuine, lakini ukiscratch hapa iwezi toka because inatakana inakanga kama card ile tuna load ya simu, na ile namba unapata ndani. Hiyo namba ukituma kwa namba ile KELFI wako nayo inakueleza mahindi hayo ni ya kutoka Kenya Seed, wakati ilitengenezwa na wakati ita expire. Ukiangalia ile sticker ambayo nafikiri iko hapa, you have the wataleta ile ambayo ni muhimu ama ile mzuri, utapata ya kwamba ukiscratch inakutolea ile namba. Now dhamana ya kwa hii pakiti unaona ya kwamba hii ni the correct packet ya Kenya Seed Company na sticker ndiyo hii. So mkulima akinunua hizi mbegu kutoka kwa duka lolote Kenya mzima, ukiscratch hapa utaona ya kwamba hii nini ya juu inatoka na inakupatia namba. Hii namba ukituma kwa namba ile KELFI wanatumia itakuonyesha hii mahindi ni ya Kenya Seed na ilitengenezwa lini na expiry date yake ni lini, na inakupea hata hii hybrid. Kama hii ni hybrid 62 13. So if it's another brand itakupatia. So kwa hizi hazina hiyo. But kwa sababu wakulima wetu pengine wana ujuzi wa kujua hayo maneno, wangeinunua tu kwa sababu hiyo sticker ukiangalia haikuwi na tofauti kubwa kutokana na hiyo genuine ambayo nimeonyesha. Huyu mwenye hii kazi ambaye ni counterfeit, we anaitwa Stephen Gicharu. Biashara hii, mahindi hii yote umeona hapa na packaging hiyo, angeiuza angepata 13 million Kenya shilling, a lot of money. Hii ulaghai uko na kwa sababu wakati huu wakulima wetu hapa Nakuru, Kenya mzima wana prepare mashamba yao ndio tuweze kupanda. Langu ni kuwasihi kwanza, ni kuwashukuru kwa sababu wao ndio walituelezea ya kwamba kuna kitu inafanyika. Then KELFI wakatafuta njia zao wakapata.
Ni kitu gani inafanyika, na DCI naye akaarrest huyu mtu tayari amepelekwa kotini. We are still thinking of other, he could be doing other issue in counterfeit. We are still going on na investigations. Kwa hivyo ningesihi wakulima wetu wawe very careful wakati wanapoangalia ama wanaponunua mahindi